Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na muungano wa Azimio la Umoja umeweza kupata pigo kubwa, haya yakijiri saa chache tu baada ya chama ambacho kiliweza kuwa katika muungano wa Azimio la Umoja hapo mbeleni kujiondoa chini ya mrengo huo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wakuu katika muungano huo wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, huku mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ikiendelea kutayarishwa, huku viongozi wakuu kutoka mirengo yoyote miwili mikuu katika taifa hili la Kenya ikiendelea kuchagua ni nani atakayeweza kuongoza katika mazungumzo hayo. Kuna siri nzito ambayo imeweza kuibuka kuhusiana na vita vinavyoendelea katika muungano wa Azimio la Umoja, huku viongozi wengine katika mrengo huo wa Azimio la Umoja waliweza kutishia kuondoka katika mrengo huo wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji, kumbuka kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja uliweza kutangaza viongozi ambao wataweza kushiriki katika mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, iliweza kuwa pigo kubwa kwa viongozi wakuu katika chama cha Jubilee, huku wengine wakilazimika kutoa hisia zao kwa viongozi wengine wa Azimio la Umoja akiwemo Bi Martha Karua, wakieleza kwa nini hawakuweza kuhusishwa katika mazungumzo hayo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku wakibaini kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kukosa nidhamu, kwani chama cha Jubilee ni chama ambacho kingefaa kutambuliwa kwa uwepo mkubwa. Ndicho chama ambacho kiliweza kumsaidia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupata ushindi wake wa kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Je, mtazamaji, katika timu ya muungano wa Azimio la Umoja itakayokuwa ikiongoza mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, je, ni kiongozi yupi katika muungano huo wa Azimio la Umoja angefaa aweze kutolewa kwa ajili ya kiongozi mwingine kutoka chama cha Jubilee aweze kushiriki katika mazungumzo hayo? Na je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ni sawa chama cha Jubilee kiweze kuachwa nje kutoshirikishwa katika mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop on yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.